To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia, kukusogezea na kukutaarifu yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Tunayo taarifa ya kuweza kufungiwa kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambao ni TFF, ambao wameweza kutoa taarifa ambayo inahusisha FIFA kuweza kuipiga rungu Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kujihusisha na kufanya usajili. Hii taarifa imeweza kutoka mchana wa leo ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na zungumzia TFF. Na hiyo taarifa inasema klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika inayoshiriki NBC Premier League imeweza kufungiwa kuweza kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu, na zungumzia FIFA. Sasa uamuzi huo umeweza kufanywa na FIFA mara baada ya klabu ya Yanga Afrika kuweza kukiuka annex ya 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RCTP ya shirikisho hilo. Lakini pia wanaenda mbali na taarifa hii inaendelea kuripoti kwamba pamoja na masuala mengine, Yanga Afrika haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho ya mchezaji husika katika mfumo wa usajili wa TMS licha ya kwamba kukumbushwa kuweza kufanya hivyo mara kadhaa. Lakini pia taarifa hii inaendelea kuandika kwamba klabu hiyo imetakiwa kuweza kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuweza kuwasilisha taarifa katika secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo swala hilo limefanikisha kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini pia taarifa hii inaendelea kuandika kwamba kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kuweza kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Taarifa hii imeweza kutolewa na afisa habari wa mawasiliano TFF Aprili 12 ya mwaka 2024 ambaye ni Clifford Mario Ndimbo. Hii ni taarifa ambayo unaweza ukasema ni taarifa mbaya kwa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kuna mchezaji ambaye taratibu za kuweza kufanya uhamisho hazikuweza kufuata. Ndio maana ukiangalia katika aya ya pili ya taarifa hii inasema uamuzi huo umefanywa na FIFA mara baada ya klabu hiyo kukiuka annex ya 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo la FIFA. Ni taarifa ambayo unaweza ukasema kikosi cha Yanga Afrika imeweza kupata pigo mara baada ya kuweza kufanywa hii taarifa kuhusu kuweza kuzuiliwa kuweza kufanya usajili, na ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na FIFA. FIFA wao wameweza kupiga rungu kuweza kusajili. Kama FIFA wakipiga rungu kusajili, na maana hata shirikisho la mpira Tanzania, nazungumzia TFF, nalo inabidi liweze kufungia kuweza kufanya usajili. Kumekuwa na taarifa nyingi ambazo mara baada ya kuweza kuvunjwa kwa mikataba ya wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakihudumu katika vikosi vyetu vya timu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, mwisho wake unakuwa sio mzuri. Na mara baada ya taarifa hizi kuweza kutoka, basi ndipo ambapo utaziona timu zinakuja kuweza kufanya maamuzi, zinakuja kuweza kuhakikisha kwamba zina clear yale madeni mara baada ya adhabu hizi kuweza kutoka. Sasa ukifungiwa kufanya usajili, ina maana ukifungiwa na FIFA basi moja kwa moja huwezi ukafanya usajili hata ligi yako ndani. Ina maana chama cha mpira nchini Tanzania nacho kipo chini ya FIFA, na FIFA ndio ambaye unaweza ukasema ndio mtu ambaye ana mpira wake duniani. Ina maana FIFA akiweza kupiga rungu basi moja kwa moja hata shirikisho la mpira Tanzania TFF nalo linakuwa limeweza kufanya hayo maamuzi. Sasa tukipitia katika comment chache ambazo zimeweza kufanyika au zimeweza kutolewa katika kurasa rasmi wa TFF, wengi hawajui ni mchezaji gani sasa huyu ambaye ameweza kufanyiwa hayo masuala, na mwisho wa siku ikapelekea Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kuzuiliwa kusajili Na kuna mtu ambaye anauliza mchezaji huyo husika ni nani? Hii taarifa haijajitosheleza kabisa. Ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kutoa katika ukurasa rasmi wa TFF. Yanga ni matapeli hawa. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kuyatoa mara baada ya kuweza kutoka kwa taarifa hiyo mchana wa leo. Lakini pia kuna mtu ambaye anasema wachezaji wa ndani mbona safi tu, anayeathirika kwa kufungiwa usajili na wachezaji wa ndani ni nani? Sie Yanga tunaendelea kusajili akina Pacome wengine mpaka mseme po. Hayo ni maoni ya huyu mjumbe, lakini pia ni maoni ya shabiki. Lakini pia kuna habari ambayo inasema TFF mnakuwa kama Lukamba. Hiyo tumradhi kidogo, huyu ameweza kuchanganya mafaili hapo. Na ukiendelea kusoma hii taarifa bado haijaweza kuweka wazi ni mchezaji gani ambaye ameweza kusababisha Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kuzuiliwa kufanya usajili, au ni mtu gani ambaye ameweza kuhakikisha kwamba hakulipa stahiki zake. Basi nani ambaye ameweza kufanya hivyo? Basi tutapata jibu mwisho wa siku, tutaweza kukutaarifu. Lakini pia mchezaji huyu husika ni nani? Wachambuzi wengi nao wanauliza kupigwa twapigwa na sisi tuache na Yanga. Hayo ni baadhi ya maoni, na watu wengi wanaripoti kwamba taarifa hii haijaweza kukamilika. Taarifa hii ipo nusu kwa sababu bado hajaweza kuainisha ni mchezaji gani ambaye ameweza kuifanya Yanga Afrika iweze kuzuiliwa kuweza kufanya usajili. Lakini pia hili swala endapo Yanga Afrika italimaliza, basi moja kwa moja hivi vikwazo vya kuweza kufanya usajili basi moja kwa moja vitaweza kuondoshwa. Na taarifa hii inakuja pia mara baada ya Yanga Afrika hapo jana, unaweza ukasema kulitokea sintofahamu mara baada aliyekuwa mchezaji wao wa kikosi cha Yanga Afrika katika msimu uliopita, na mzungumzia Fiston Mayele, kuweza kufanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania, akiweza kuzungumza mengi ambayo yaliweza kupatikana kwenye hiyo interview. Na miongoni mwa yale ambayo aliweza kuzungumza Fiston Mayele ni kwamba Engineer Hersi Said ni muhuni. Wengi waliweza kumattack, lakini pia hawakuweza kujua nini ambacho kimeweza kufanyika hivyo. Lakini pia aliweza kuzungumzia mkataba wake na Dar es Salaam Yanga Afrika, akatoka hapo akamaliza mkataba wake, lakini pia akaja kuweza kuzungumzia lifestyle ya yeye na jinsi ambavyo inaoneshwa kwamba aliweza kulogwa na mwisho wa siku mguu wake hakuweza kupata nafuu mpaka sasa hivi mguu umevimba japokuwa hasikii maumivu yoyote. Hayo ni mengi kutoka katika kikosi cha Yanga Afrika. Wananchi hawa ndio ambao unaweza ukasema siku mbili hizi ndio ambao wana trend, na hii inakuja mara baada ya mafanikio, lakini pia inakuja mara baada ya kuweza kutamatika kwa ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, tukipata jina la huyo mchezaji basi moja kwa moja tutakuja hapa hapa katika channel yako pendwa ya Sanga TV kuja kukujuza, lakini pia kuja kukutaarifu ni mchezaji gani ambaye Yanga Afrika hawakuweza kufanya hivyo na mwisho wa siku akaweza kupeleka maombi kule katika uongozi wa FIFA na mwisho wa siku Yanga Afrika ikaweza kupiga rungu la usajili. Bwana, hii ni Sanga TV na kusisitiza endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.